Tumeanza saa 6 usiku. Saa 6 usiku imeanza kazi yake mpaka saa 8 tumemaliza kazi ya usiku. Kwa asubuhi mimi nimerudi, kurudi tu mapema tu.
Ah, ilifanyika usiku kumbe.
Mambo mazuri yanafanyika usiku bwana, sio mchana.
Kumbe mambo kama haya yanafanyika usiku.
Mambo ya makafala kafala hayo usiku.
Ah.
Ateseki. Yaani mimi naona ateseki. Nataka nimwambie mzee, hebu kwanza minya, maana mbona kama waandishi wa kimojioji kidogo sauti inatoka. Mimi nataka ule sauti isitoke. Akilegelega kidogo anaenda kwa mzee, mzee mimi nataka hivi mapema tu. Mzee acheleweshi.
Ah,
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Yupo vizuri bwana, asikwambie mtu.
kafanya tukio.
Aya, asubuhi kavimba.
Okay, wewe ulipata taarifa baada ya muda gani, baada ya kwenda kwa mganga ukaona bwana huyu jamaa ile nilichokifanya kile kimepiga, jibu limekuja?
Yaani nivorudi tu mapema sana, kuna shelawadi wetu wa mtaani ndo kaja kaniambia, he mama fulani, mambo sio mambo. Nikasema yes, nikampigia mtaalamu wangu nikamwambia mambo yashajipa, maana alivyofanya kazi tu akasema mama, nenda utayakuta huko huko.
Kasema ukifika unakutana nalo.
Akasema ukifika tu utakuta huyo mtu tayari mzigo wake ushafika.
Tunataka tufahamu ulivyofika tu kwa mtaalamu, kuna wateja wa namna gani ambao wanakuja, labda mnafika pale usiku mnasimuliana, bwana mimi nimekuja kwa ajili ya hiki, nimekuja kwa ajili ya hiki. Wengi ni wa jinsia gani? Wanaume, wanawake?
Wapo wengine wanaume wanaenda wanatafuta vyeo. Sawa, wengine wanaenda wanawake wanatafuta mvuto waweze kupendwa. Sawa, yani kila mtu kula ana tatizo lake. Yani kama unavyoona hospitali, mwingine anaumwa kichwa, mwingine malaria, mwingine UTI. Kwa hiyo kule nako ni hivyo hivyo. Kwa hiyo ukienda na shida yako mapema tu, mzee acheleweshi.
Mlichukua muda gani hadi kuweza kufanikisha hilo jambo baada ya kufika kwake?
Mimi nilifika mida ya jioni hivi kama saa 12. Kwa hiyo kazi yake tumeanza saa 6 usiku. Saa 6 usiku imeanza kazi yake mpaka saa 8 tumemaliza kazi ya usiku. Kwa asubuhi mimi nimerudi, kurudi tu mapema tu.
Ah, ilifanyika usiku kumbe.
Mambo mazuri yanafanyika usiku bwana, sio mchana.
Kumbe mambo kama haya yanafanyika usiku.
Mambo ya makafala kafala hayo usiku.
Ah. Ndio maana wewe unakuwa na uhakika.
Na uhakika tena yule mzee namkubali hatari. Na hivi nahisi kwanza yani kitu nilichompiga yani kama haumii, sijui nimuongeze kingine.
Ah, usimuongeze bwana.
Yani mimi naona kwanza atisiki yani. Yani mpaka kidogo anahojiwa anaongea anakunja uso.
Kwani wewe usikii kwamba
Yani yule inabidi akihojiwa sauti isitoke. Sijui nimpigie yule mzee yule.
anafanyaje? Anapohojiwa anafanyaje?
Anakunja uso. Mimi nataka sauti isitoke.
Bwana, maumivu ya watu hayo.
Ai.
Eh?
Yaani mgonjwa anapozi kabisa yule. Nitamwambia babu adondoshe kidogo tu aminye yani. Hata akiojiwa.
Lakini sasa si ushafanya tena sasa hizi. Kwa hiyo nafikiri kuna haja tena ya kuongeza tena jingine.
Yaani mimi naona ateseki. Yaani mimi naona ateseki. Nataka nimwambie mzee, hebu kwanza minya, maana mbona kama waandishi wa kimojioji kidogo sauti inatoka. Mimi nataka ule sauti isitoke.
Asiongee kabisa.
Yaani asiongee.
Lakini hilo pigo ni kali.
Alipo vizuri bwana. Yaani ule mzee, yaani wewe ukiwa na wifi anakusumbua sumbua nini, wewe nione tu mimi nakupeleka chao.
Namaliza mambo.
Aya, apoi yule. Apoi hata kidogo. Yupo vizuri
Uliwahi baada ya kufika kule kuna rafiki yako hata mmoja ambao umekutana naye kule, si unajua nawe kama mkajenga urafiki, labda kuna shoga yote ambaye alikwambia bwana, mimi nimekuja kwa ajili ya mapenzi.
bwana. Nimempata rafiki kule. Nikampata nakwambia bwana, huyu mzee yupo vizuri. Mimi kuna bwana wangu mmoja alikuwa ananihudumia, lakini huyo bwana mwisho wa siku nikawa simuelewi elewi, nimekuja kwa huyu mzee faster. Mzee karudi, unaambiwa huyo bwana wake kamnunulia kila kitu. Kwa bwana nimepata rafiki. Mambo yake yamenyoka. Ina maana yule akilegelega kidogo anaenda kwa yule mzee, mzee mimi nataka hivi mapema tu. Mzee acheleweshi.
Ah, kumbe inavyotokeaga bwana, michepuko inakuwa na hela kuliko mwenye familia, maanake mnatumia waganga.
Wewe hujawahi kuona? Hey, hujawahi kuona mama mwenye nyumba analala njaa. Mchepuko anapangiwa kila kitu. Mimi na rafiki yangu bwana ana mume wa mtu kapangiwa kila kitu, furniture zote unazojua wewe. Mwanamke ndani huko anapikia kuni.
Ni mchepuko.
Kaekewa gesi kila kitu. Kazi ya babu bwana. Ukienda naye vizuri? Aya.
Kwa Kumbe ndio haya mambo haya mnaendaga kwa waganga.
Mimi kwanza sina ratiba. Mimi mume wangu amenipenda kiake, tumependana kiake. Kilichonifanya mpaka niende kule kwa ajili ya huyo anajifanya yeye mzuri, mimi tena nimepitwa na wakati, kizuri nile na yeye, sio kweli bwana.
Oh, ndio kilichotokea.
Kilichotokea.
Kwa sasa hivi mapenzi yako vipi? Amesharudi?
Namshukuru Mungu, mzee kidogo anajileta leta nini, japo anatamani ile kuniingia, ajua kwamba tatizo kafanya nani, ila anashindwa.
Okay.
Yaani yule nimempiga kipapai na mzee kidogo nimempulizia pulizia yani.
Sasa arudi.
Aya.
Sasa hao mashoga zako mashoga zake na huyo mama nani huyo mwanamke ambaye umempiga kipapai, wanavyokuja kwake kuna hali fulani hivyo wanaonyesha kwamba ili wewe uweze kumsaidia au inakuwaje?
Mwingine anakuja kiustaarabu, mwingine anakuja kiushari na kuongea. Kwa akija kiushari anakutana na mimi nipo vizuri.
Wewe umejipanga.
Sijui umenielewa? Nimejipanga. Hawezi kunitisha kwa maneno yao. Yaani kwa kifupi mimi nimekaza.
Kwa kifupi umekaza.
Watajua wao. Yaani hajua maumivu mimi nilokuwa nayapitia. Atajua juu.
Msimamo mkali.
Aya.
Hebu wape maneno mawili hata matatu wale mashoga zake ambao wanakufuatafuata wanataka umsaidie aweze kurudi kwenye hali yake.
Mimi ninachowaambia marafiki zake wakae kwa password. Kutokana sina ratiba huyu mtu kumsamehe leo wala kesho. Na wakiendelea kunisumbua na wadondoshia kipapai kingine.
Madondosha kipapai kingine.
Mapema sana nampigia babu anadondosha kingine. Kwa hiyo watulie yani. Sitaki kunisumbua wala nini.
Wana roho ya huruma bwana.
Moyo huo sina kwa sasa hivi.
Na wewe umekuwa gaidi.
Moyo huo sina hata kidogo.
Kitu gani ambacho kikubwa sana ukifikiria bado unaendelea kukaza? Yaani kitu ambacho uliwahi kufanyiwa na mume wako au na nani, ukifikiria bado unaendelea kukaza. Ni kitu gani hicho? Hebu tupe faida kidogo.
Yaani kitu kinachoniuma zaidi yule mume wangu halali. Mwanzo maisha yetu alikuwa vizuri na watoto, lakini kinachoniumiza nafsi watoto wangu kulala na njaa na mimi kupigwa mpaka kutolewa alama. Na majirani wengine wapo pembeni wanacheka kwamba nini kaishiwa, mwanaume kashamteka mwenzie. Hicho ndo kitu kinachoniuma. Na kila nikifikiria natamani niongeze dozi.
Ah, kumbe ulipigwa hadi ukapewa na nani kabisa.
Sana sana mwandishi, kwani wewe alama uzioni jamani? Hizi zinapona, uone alama?
Ulipewa kichapo cha maana.
Sana baba anapiga hatari, mimi napigwa.
Wanasemaga cha umbwa koko
Kipigo cha mbwa koko. Yaani sio kipolepole ule baba anakupiga anakupiga, akitoka hapo huyo humuoni siku tatu siku nne.
na hela hajaacha.
Na hela hajaacha.
Na hicho ndio kinakufanya uendelee kukaza.
Yaani kila nikirudisha yani kumbukumbu nyuma. Yaani hicho ndo kinachonifanya kinaniumiza, yani sina dalili ya kumsamehe. Sana.
Makubwa haya jamani.
Ameniumiza sana. Tena sana.
Okay. Bwana, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutizama kwa sasa.
Mimi kikubwa tu mashabiki zangu wanaonitazama, mimi mwanamke mwenzao nimeumizwa sana, sijafanya hivi kwa makusudi, ila nimemshikisha adabu. Ajue kwamba dunia ipo na waganga wapo wanashughulika na watu kama hao.
Wanaoumiza wenzio.
Wanaumiza zao, unamuumiza mwanamke mwenzio kwa makusudi, unaambiwa kizuri kula na mwenzio.
Okay. Bwana, tunashukuru sana kwa time yako.
Asante.